Mambo vipi? Isthatshamim Series. Karibu kwenye Off the Pitch na leo niko na rais wa Yanga, Engineer Hersi. Mambo?
Safi, mzima.
Mzima.
Good to see you.
Me too. Wote nataka kujua hili jina la engineer ni profession au vipi?
Yes, mimi ni civil engineer, nimesomea kuwa engineer na nimespecialize kwenye structural engineering.
Imekuwaje kutoka kwenye uengineer kuja direct kwenye football?
Yeah, so pamoja na kwamba mimi ni civil engineer, lakini nimesoma zaidi kwenye investment. So mimi ni mtaalamu wa investment. Na katika kampuni ambayo nilikuwa naifanyia kazi ya GSM Group, I was the director of investment. Young Africans wakati ule inapata shida kidogo kwenye mambo ya kukuza thamani, GSM tukaja na mimi kupitia idara yangu ya investment nikawa sehemu ya kuiraise value ya klabu yetu, na baada ya hapo nikapewa nafasi ya kuwa sehemu ya uongozi wa Yanga na baadaye nikachaguliwa kuwa rais wa Yanga.
Okay, ni uamuzi gani mgumu ambao wewe ulishawahi kufanya wewe kama rais wa Yanga?
Uamuzi wa kwanza mgumu was a season of 2020-2021. Tuliweza kuwaondoa wachezaji karibu 16 kwenye kikosi cha Yanga. That was the hardest. Na wengi kati yao they were very senior players na walikuwa na nafasi kubwa na wanapendwa na wana Yanga, lakini kwenye uhalisia quality yao ilikuwa imeshaanza kushuka kwa sababu ya age na vitu vingine. Kwa hiyo tuka decide sasa kui revamp the whole team, na baada ya hapo tukasajili wachezaji wapya na mwisho wa siku ilikuwa ngumu kwa sababu watu walikuwa wanawapenda wachezaji kabla ya hapo, lakini imekuwa rahisi baada ya muda mrefu sasa wale wachezaji wapya tuliowaleta wakaleta performance nzuri na tukachukua ubingwa.
Wewe ni mkali kwenye usajili wa wachezaji Tanzania. Unaliongeleaje hilo swala?
Mimi mafanikio nayapata kwenye kusajili wachezaji wazuri kwa sababu mimi mwenyewe pia nimecheza mpira, na katika kucheza mpira pia nilikuwa choosy sana kwenye kuchagua hata wenzangu ninaocheza nao. I want to have the best team ambayo nitaweza kucheza nayo. So becoming a leader of a football club inakuwa rahisi kwangu pia kuchagua wachezaji wazuri watakaosaidia timu yangu kuleta matokeo. That is why I am the best in signing.
Hongera kwako.
Asante sana.
Katika ligi msimu huu kuisha, umepoteza watu wako muhimu sana kama vile kocha Nabi, Fei Toto, Mayele.
Yeah.
Hili lilikuyumbisha kiasi gani?
Ya, kwa kweli tumewapoteza watu muhimu and they were very important kwenye timu yetu, lakini maisha ya mpira ni maisha ambayo yanakwenda kasi sana. Hakuna mchezaji anakaa kwenye klabu moja miaka 20. Wachezaji, makocha wanakaa kwenye club hardly 2 or 3 years maximum. Kwa hiyo kama kiongozi nimejiandaa kwamba hawa wachezaji, viongozi, makocha hawakai muda mrefu, itafika mahali tu wataondoka. Kwa hiyo mentally nimeshajiandaa, so the best way is to find the best replacement ili sasa klabu iweze kuendelea.